Wahenga wanasema mtegemea cha nduguye hufa masikini. Nimeanza na huu msemo kwa sababu maalum kabisa ya mada ambayo tulionayo katika kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, nitakuwa na mchambuzi kama ilivyoada kwenye kipindi hiki, Uncle G. Ehe, Uncle G, tuna mada tamu sana. Kama nilivyosema, mtegemea cha nduguye hufa masikini, au mtegemea cha babaye huyu sasa, au mtegemea baba afe mzazi nani hivyo. Mimi hapa mada inasema ni sahihi kuishi kwa wazazi ukiwa na umri wa kuanzia miaka 30 kwenda mbele. Kuna mtu ana miaka 40, 30, 31, 35, 40 bado naishi kwa baba, anakula kwa baba.
35.
Na nilipita pita mtandaoni jana, kabla sijakupa nafasi ya Ngoji, nilipita mtandaoni nikakuta kuna jamaa mmoja analalamika, anasema unakuta mtu ana miaka mpaka 30 huko, yuko nyumbani anategemea mzee wake aliye staff anayepata ile 150,000 ile ya kustaafu kwa mwezi, anaitaka ile ile ya mstaafu, yaani babake kastaafu, yeye bado anaitaka ile na yuko nyumbani. Huyu jamaa akawasema sana waache. Uncle G, hivi ukiwa na miaka 30 kuna usahihi kweli wa kuwa bado upo kwa wazazi unasubiria ugali wa kengele, unafanyaje? Ni sahihi kweli? Ukiwa una akili timamu, una nguvu?
Asante. Mimi kwa mtazamo wangu kama mchambuzi, swala zima la mtoto kumtegemea mzazi, naamini ni katika ule umri tegemezi, umri wa utoto. Nadhani ni miaka 18 kushuka chini. Huyu mtu ana haki zote kabisa kuishi nyumbani, kuishi kwa wazazi na kutegemea kupewa kila kitu. Lakini inapokuwa zaidi ya miaka 18, kama hakuna sababu ya msingi, sio 30, yani zaidi ya miaka 18, kama hakuna sababu ya msingi inayoweza kufanya wazazi wamsaidie huyu mtoto, sio sahihi kwa kijana huyu kutegemea
Kula, mavazi, nini, malazi, ukiumwa ni baba.
wazazi. Kwamba uishi nyumba ya baba, ule baba kununulie nguo, ukiumwa baba, ukifanya nini. Of course kuna magonjwa yanaweza kawa makubwa yakawa nje ya uwezo wa kijana, inahitaji familia, sawa.
Hayo yanahitaji familia, hiyo tunaijua, hiyo inajulikana.
Lakini katika hali ya kawaida tunaposema miaka 18 kwenda mbele, huyu sio mtoto, ni kijana, anaweza kujitegemea kabisa.
Sasa
Isipokuwa sasa kuna mambo yanayopelekea mtu azidi umri huo na bado aendelee kuwategemea wazazi. Mfano, bado ni mwanafunzi, mwanafunzi wa level yoyote, huyu ana haki kabisa, kwa sababu bado yupo kwenye ile haki ya kupewa elimu.
Lakini miaka 30 mfano anasoma nini?
Sasa ndo nakuja huko, nilikuwa nafafanua vizuri, kwa sababu mtu atasema inatokana, inafanya nini na vitu vingi.
Sawa.
Nimetoka kufafanua kwanza.
Lakini pia tuwape nani, msije mkasema wewe ni kwa sababu mpo hapo mmekaa mnatangaza labda nini.
Huyu
Unajua kuna mtu anaweza akasema kwa sababu
hapana, kabla tujaja hapa tulijitafuta,
kuna watu wana hizo kauli wanatuangalia wapo. Mimi nawaona.
ndo nakuja huko. Kabla tujaja hapa sisi wenyewe tulijitafuta. Sasa nakuja, unapokuja miaka labda 30 hiyo, upo kwa mzazi. Swali ni je, unasoma?
Ausome.
Kuna shida gani? Kwa sababu siku hizi watoto wanaenda shule wana miaka 5, anaanza darasa la kwanza.
La kwanza, mitano la kwanza.
Sasa 5 darasa la kwanza, sio 7 kama zamani.
Sio saba kama zamani asilimia.
5 darasa la kwanza, 6 darasa la pili, huko 7 darasa la tatu.
Akitimiza miaka 10 yuko darasa la 5.
Akitimiza miaka 10 kwa darasa la 5. Akitimiza miaka 12 ana darasa la 7 tayari.
Miaka 12 anamaliza la 7. 13 anaanza form 1.
Haya, 13 anajiunga form 1 pale. Kwa hiyo 13 ukiongeza 13 ukiongeza 4 unakuja unapata 10 na ngapi? 17. Si ndio? Ambapo 18 na 19 ana form 5 na form 6 kama ameunganisha 18 na 19.
Iko tuseme form 6. Ile hivyo.
Tu assume wanafunzi walio wengi wanasoma miaka 3, ambapo Mwaka wa kwanza na miaka 19, mwaka wa pili na miaka 20, mwaka wa tatu na miaka 20 na ngapi?
Mm. Mm.
Na moja.
Lakini tukija kwenye labda watu wa afya tuwaongezee miaka 2, miaka 5.
Na moja. Sawa. Watu wa afya miaka 5, ina maana uhakika wa miaka 25, 24, 25 tayari hawa wameshafanya nini?
Mm. Anakuwa na miaka 25. Mm. Mm.
Hawako shule tena.
Mm.
Kwa hiyo tuseme basi kuanzia miaka 25
Mm.
kwenda mbele, huyu mtu yafaa au ameshatoka katika hali ya kujitafuta.
Mm.
Amepanga chumba, ana kazi yake inayomuingizia kipato kiwe kikubwa au kidogo, anaishi maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu haya mambo ya mtu hasomi, anakaa nyumbani, kazi kubadilishana remote na baba na mama, kubadilishana remote, kugombania na wadogo zake, kugombania maandazi ya mia mia, kugombania mihogo ya nyumbani asubuhi pale,
Kugombania chai, vikombe, nini, maandazi. Eh. Mm.
kuamshwa udeki ufanye nini nyumbani pale. Hii ni aibu. Na saa nyingine ndio imezalisha watu wanakuwa machawa.
Mm.
Kwa sababu machawa walio wengi ni mtu ambaye ameshatafuta katika hali ya kawaida, ameshindwa kujipata, anaamua
Mm. Kwa kujipendekeza.
kujipendekeza ili apate chochote kitu.
Kuna watu wanasema kujibaraguza.
Kujikomba, yani vyote, kulamba miguu ya watu, sijui nini, vyote hivyo ni vya kwako.
Kujikomba, hiyo. Sasa unalambaje miguu ya mwenzio? Alafu tuseme sasa kwa wote, lakini sasa mtoto wa kiume unalambaje miguu ya mwenzio?
Unajua mimi wanasema machawa hawana utofauti na mwanamke aliyeolewa.
Mm.
Sababu mwanamke aliyeolewa anategemea mume, baba mwenye nyumba, baba mwenye familia atoe, yeye apokee.
Mm.
Ndivyo machawa walivyo.
Mm.
Kwa hii imetengeneza baadhi ya wazazi kuachilia watoto kuwapa uhuru zaidi, wenyewe wanasema ni uhuru.
Mm.
Tunatengeneza kizazi cha machawa wasio na kazi.
Mm.
Hawa hawa wanawapa sumu baba zao wafe ili warithi mali.
Mm.
Hawa hawa wanawaibia wazazi wao.
Mm.
Hawa hawa ndo wana kwa sababu unajua umri ukienda sana, mtu huwa yuko radhi kutumia njia yoyote isiyo halali ili afanikiwe tu.
Yeah, anaweza hata kuna mwingine anakuombea dua mdingi vile vile, mbona mzee bado yupo tu, hata nipate hata asilimia kangu hapa.
Kwa huyu unakuta hata akiajiriwa kwenye taasisi, mbona mzee havuti, na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Au akiajiriwa kwenye taasisi anakuwa fisadi.
Mm.
Ili mradi yani ile ameajiriwa atanunue gari hapo hapo, ajenge nyumba hapo hapo, aoe hapo hapo, afanye kila kitu hapo hapo, kitu ambacho
Hata huyo mtoto hajazaliwa anatembea na kukimbia.
hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo sioni usahihi sana wa kijana ambaye hasomi kuendelea kutegemea wazazi
Impossible. Mm. Na hana changamoto yoyote kiafya, ana mwili mzuri, nguvu, miguu hivyo.
na hana changamoto yoyote. Hayo mambo ya afya yanajulikana.
Okay. Mm.
Kama mtu ana shida ya kiafya, hilo huyo lazima apewe care na wazazi kwa sababu ni mtoto wao.
Mm.
Na hana manake hajiwezi, hawezi kufanya shughuli yoyote.
Okay. Mm.
Ni sahihi kabisa. Ni sawa sawa na mtoto ambaye lazima umpe kila kitu kwa sababu bado hajafikia umri wa kujitafutia maisha.
Mm. Mwisho wa siku tusiimbiane ile nyimbo ya tutatoana roho ya radi kwa mali alizoacha baba.
Kwa maana alizoacha baba.
Sasa itakuwa ni sio nzuri kabisa. Mtazamaji wa Simamia TV, kula chuma iko. Unajua tumezungumza hapa na Uncle G, kwa umri huu unakuwa una miaka 30 bado unajitafuta, au tuseme hausomi au ufanye kitu chochote na bado uko nyumbani na unauliza chai vipi, usipowekewa unagomba. Kama wewe ndo baba mwenye nyumba vile, mbona hujaniwekea mimi njaa inaniuma mama sijui nini.
Kifupi una mamlaka.
Sasa itokee sasa baba yako aliachana na mama yako afu una mama wa kambo, ananitesa huyu mama anipi chakula, katafute kazi ufanye ule mwenyewe kijana, vipi? Acha hizo mambo bwana. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G katika kipindi cha Mjadala. Endelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali.